Naam, karibuni kwa mara nyingine katika uchambuzi wetu wa diwani ya mashairi ya Hodi Hodi gredi ya 9. Na kumbuka hapo awali katika kipindi chetu tuliweza kuchambua shairi la Rafiki ambalo malenga ni Timothy M. Arege. Kwa hivyo ningependa tukaweze kuchambua shairi la pili ambalo kichwa chake ni Nimewakosea Nini, na malenga ni Mwala M. Nyanje. Kwa hivyo ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Naam, nitalikariri shairi lenyewe vifuatavyo. Wazazi baba na mama, nimewakosea nini? Ndipo mkaona vyema, mkanitoa shuleni, mwaniachisha kusoma, sababu hasa ni nini? Nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Wenzangu nikitazama, kila kucha wa mbioni, na mikoba yao nyuma, wamebeba migongoni, kati yetu nikipima, tofauti sioni. Nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Karibu mwaka mzima, sijafika darasani, sioni mkijituma, kunirudisha shuleni. Baba yangu kutwa nzima, anashinda ulevini. Nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Mama naye pato zima, linaishia mwilini, kila nguo anapima, na vikoi kiunoni. Ili hali nimekwama, mwaka mzima nyumbani. Nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Sina njia ya kusema, yaliyo mwangu moyoni, moyoni yananiuma, nalia ndani kwa ndani, si neno bado mapema, nirudisheni shuleni. Nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Baada ya kulikariri na kulisoma shairi, ni vyema tukaweze kulichambua sasa beti baada ya beti. Na kumbuka hapo awali katika kipindi chetu cha kwanza tulipoanza kazi hii ya uchambuzi wa mashairi, tuliweza kutoa vipengele ambavyo mwanafunzi yafaa akaweze kuvifahamu wakati ambapo anazamia katika uchambuzi wa mashairi. Na vipengele hivi, cha kwanza tuliangazia kuhusu kichwa cha shairi, kisha tukaangazia kuhusu maudhui katika shairi, madhamira katika shairi, mandhari, na kisha kipengele cha muundo, na pia tuzungumzie kuhusu uhuru wa mshairi na wahusika, na pia mbinu za lugha katika ushairi. Kwa hivyo, katika shairi ambalo tumelikariri hapa la Nimewakosea Nini, ambalo malenga wake ni Mwala M. Nyanje, tuanze na kichwa. Kichwa cha shairi ni Nimewakosea Nini. Kichwa ni Nimewakosea Nini. Kisha maudhui katika shairi. Maudhui tunapata kwamba ni mambo muhimu ambayo yanajitokeza katika kazi ya uandishi. Na katika kazi hii ya uandishi tunapata kwamba jambo kuu ambalo limeweza kuguziwa ni jambo la elimu. Elimu. Tunapata kwamba nafsi neni katika shairi hili inajaribu kulalamika ama kujaribu kuuliza swali, mbona akatolewa shuleni mapema hivyo, licha ya kutojua sababu ya yeye kutolewa shuleni. Kwa hivyo maudhui makuu katika shairi hili ni elimu. Ila pia maudhui mengine ambayo utayapata pale ni maudhui ya ulevi. Wakati ambapo nafsi neni katika shairi hili inasema kwamba kazi kazi ya babake ni kulewa tu. Na pia tunapata kwamba tunayo maudhui ya mavazi. Maudhui ya mavazi pale ambapo tunapata kwamba anamlaumu mamake kuwa mapato yake yote yanaishia katika mwilini. Na maudhui haya utayapata katika ubeti wa 4 ambapo tunasema kwamba mama naye pato zima linaishia mwilini, kila nguo anapima na vikoi kiunoni, ilhali nimekwama mwaka mzima nyumbani, nimewakosea nini? Nimewakosea nini? Na maudhui ya ulevi utayapata katika ubeti wa 3 ambapo tunasema kwamba karibu mwaka mzima sijafika darasani, sioni mkijituma kunirudisha shuleni, baba yangu kutwa nzima anashinda ulevini. Kwa hivyo hapo tunapata maudhui ya ulevi. Kwa hivyo maudhui katika shairi hili tumepata maudhui ya elimu na maudhui ya ulevi na maudhui ya mavazi, na nimeweza kuonyesha sehemu ambayo maudhui haya yamejitokeza. Twende kwa dhamira. Na tunapozungumzia dhamira tunazungumzia kuhusu lengo ambalo limemfanya Mwala M. Nyanze kuandika shairi hili. Alikuwa anajaribu kupitisha ujumbe gani kwa wasomaji wa shairi hili ambao ni sisi walimu na wanafunzi. Na tunapata kwamba sababu ya Mwala M. Nyanze kuandika shairi hili ni kwamba anataka tukaweze kufahamu sababu za baadhi ya wanafunzi kutolewa shuleni na kutoendelea na masomo yao. Kwa hivyo mwandishi wa Nafsi Neni katika shairi hili ambaye ni mwanafunzi ama ni mtoto anataka kujua sababu ya yeye kutolewa sababu ya yeye kutolewa shuleni. Hajaambiwa sababu ya yeye kutolewa shuleni. Kwa hivyo anataka ajue sababu ya yeye kutolewa shuleni ni gani, na iwapo amekosa makosa yake ni yepi. Pale ambapo tunapata katika kibwagizo, nimewakosea nini, nimewakosea nini, ndiposa wakaweza kukatisha masomo yake. Twende kwa mandhari. Mandhari ya shairi hili ni pale nyumbani, ni pale nyumbani ambapo tunapata kwamba huenda mtoto huyu anawauliza maswali haya wazazi wake wakiwa pale nyumbani. Kwa hivyo ni nyumbani. Kisha muundo wa shairi. Muundo wa shairi, tuanze na bahari. Tuanze na bahari tunapozungumzia muundo wa shairi. Na bahari ya shairi hili ni tarbia. Bahari ni tarbia, ambapo tunapata kwamba katika kila ubeti kuna mishororo minne. Katika kila ubeti kuna mishororo minne. Kisha aina ya shairi. Aina ya shairi ni shairi la arudhi. Ni shairi la arudhi, maana tunapata kwamba linafuata kanuni na sheria za kishairi. Kisha twende kwa kigezo cha beti katika muundo beti. Hapo tunasema kwamba idadi ya beti katika shairi letu la Nimewakosea Nini, na idadi ya beti tunapata kwamba ni 5. Shairi hili lina jumla ya beti 5. Twende kwa mizani. Twende kwa mizani. Na mizani tunahesabu idadi ya silabi katika kila mshororo kuanzia ubeti wa kwanza hadi ubeti wa 5. Kwa hivyo twende kwa mshororo wa kwanza katika ubeti wa kwanza. Wa, za, zi. Kwa hivyo hilo neno lina silabi 3. Ba silabi ya 4, ba silabi ya 5, na silabi ya 6, ma silabi ya 7, ma silabi ya 8. Kwa hivyo kipande cha kwanza kina silabi 8. Twende kwa kipande cha pili. Ni silabi ya kwanza, me silabi ya pili, wa silabi ya tatu, ko silabi ya 4, se silabi ya 5, a silabi ya 6, ni silabi ya 7 na ni silabi ya 8. Kwa hivyo utapata kwamba kipande cha kwanza kina silabi ama mizani 8, kipande cha pili kina mizani 8. Ukijumuisha pamoja utapata kwamba Kila mshororo katika shairi hili lina mizani 16, mizani 16. Twende kwa kigezo cha vina, kigezo cha vina. Na unapata kwamba shairi mzima vina vya kati vinafanana, vina vya kati vinafanana katika kila ubeti, na vina vya kati katika kila ubeti ni ma, na vina vya mwisho pia vinafanana katika kila ubeti, na vina vya mwisho katika kila ubeti ni ni, ni. Kwa hivyo mwanafunzi akaweze kuzungumzia vina vya kati katika kila ubeti na vina vya mwisho katika kila ubeti. Iwapo vina vinafanana katika kila ubeti, itakuwa rahisi yeye kusema, ila iwapo vina vinatofautiana, wacha akaweze kuchambua vina ambavyo vimo katika kati na mwisho katika kila ubeti. Kisha kibwagizo ama mstari, mshororo wa mwisho. Hapa tunapata kwamba mshororo wa mwisho umeweza kurudiwa rudiwa katika kila ubeti, umeweza kurudiwa rudiwa katika kila ubeti. Kwa hivyo tunapata kwamba ni kibwagizo, ni kibwagizo ama kimalizio. Kwa samahani, si kimalizio, ni kibwagizo, maana umerudiwa rudiwa. Twende kwa kigezo cha wahusika katika shairi, na wahusika ni wale ambao wanajitokeza katika shairi. Na shairi letu linaanza hivi: wazazi, baba na mama, nimewakosea nini? Wazazi, baba na mama, nimewakosea nini? Kwa hivyo huo mshororo utatupa wahusika katika shairi letu. Na wahusika tunapozungumzia, tunazungumzia kuhusu nafsi neni na nafsi nenewa. Kwa hivyo katika shairi hili la nimewakosea nini, nafsi neni ni mtoto yule ambaye anazungumza katika shairi hili. Sauti ambayo inajitokeza unaposoma shairi huwa ni nafsi neni. Na katika shairi hili nafsi neni ni mtoto, maana wazazi, baba na mama, nimewakosea nini? Kwa hivyo ni mtoto. Na nafsi nenewa ni wazazi, ambapo tumeambiwa ni baba na mama. Nafsi nenewa ni wazazi. Kwa hivyo utapata kwamba sehemu ya mbinu za lugha, utapata kwamba hamna mbinu ya lugha yoyote ambayo imeweza kutumiwa. Pia uhuru wa mshairi, tunapata kwamba mshairi hajatumia uhuru wake wowote katika shairi hili. Kwa hivyo hivyo ndivyo mwanafunzi afaa akaweze kufanya uchambuzi wake wa shairi. Wacha tukaweze kuwajumuisha katika vipindi vya Kiswahili waweze kuchambua mashairi kuzingatia vipengele ambavyo tumeangazia hapa. Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Iwapo huja subscribe, wacha ukaweze kufanya hivyo, ndiposa usije ukakosa video yoyote ambayo nitakuwa naweka mtandaoni kuhusu Kiswahili ama somo la muziki. Asanteni.